Afya yetu ni mtaji bora na endelevu katika maisha yetu ya hapa duniani. Naitwa Dr. Emmanuel Someke, karibu WikiElimu. Napenda tujipe muda wa kuweza kupambanua mambo katika utulivu wa akili juu ya mada za afya bora na lishe imara ya Kiafrika. Siku zote tupende kuusaka uhakika wetu wa kesho na si kwa wakati tulionao sasa. Sasa basi, tujenge afya zetu na afya za familia zetu kwa vyakula bora tulimavyo na si kutoka katika masupermarket yanayozidi kuenea katika jamii zetu. Organic food ikiwemo processed food ambazo hupatikana katika masupermarket si njema sana kwa afya zetu. Ni matokeo ya kansa mbalimbali zinazozidi kutushambulia. Tunaweza kuwa waamuzi wazuri na washauri wazuri juu ya afya zetu kwa vizazi vyetu vya leo na kesho. Nakumbuka msemo ule usemao kwamba ukitaka mali utaipata shambani. Tule matunda, tule mboga mboga za majani kama dawa na kama chakula. Waafrika tuamke katika masuala ya afya, katika kujenga afya na kuishi maisha marefu. Tubadilishe mitindo ya maisha yetu, tutumie vyakula vyote jamii ya mimea, lakini pia nipende kushauri kwamba kama wewe una majukumu mengi ambayo yanakufanya muda mwingi huo umekaa, basi vyakula vya wanga na vyenye sukari nyingi usipendelee sana kuvitumia mara kwa mara. Kumbuka, nafaka iliyokobolewa haina viinilishe, matokeo yake huwa ni magonjwa. Chakula bora ni matokeo ya afya bora na kinga bora ya mwili. Turithishe utamaduni wetu huu mzuri kwa vyakula vya asilia kwa vizazi vyetu ili tuweze kupata vijana bora na imara katika ujenzi wa taifa letu. Vyakula vinavyokaangwa si salama sana kwa afya zetu, kwa maana hufyonza mafuta mengi kipindi vinakaangwa. Na hapo ni tamati ya mada hii kwa leo. Asanteni kwa kunisikiliza. WikiElimu kwa elimu ya afya bora.